Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mambo ya salon na nini. Nadhani kuna mengi sana ambayo tutazungumza naye, so hakikisha una subscribe na kutufollow ili tuendelee kupeana exclusive interview mbalimbali. Ray, vipi?
Poa, niko poa.
Poa. Naendeleaje?
Vizuri.
Wewe ni Black Beauty, binti fulani hivi mweusi ambaye nakuonaga always uko proud na ngozi yako. Unadhani ni faida gani ambayo unapataga kupitia rangi yako hii ambayo Mungu alikupa?
Faida ni nyingi.
Kama
Si ndio maana nikawa hivi.
wewe ni mpole sana kwa tabia ambayo mimi nakufahamu, najua kwamba wewe ni mtu ambaye umejaliwa hali ya upole. Hivi kuna namna huu upole unakufaidisha sana hasa unapokuwa kwenye mahusiano yako, au kuna namna upole unakufanya pia unapitia changamoto?
Changamoto hapana. Ila faida zipo ndio.
Kwa upole wako unakupa faida sana.
Ndio.
Unahisi kwamba ni baraka mwanamke Mungu kukujalia upole, kwa sababu
Ndio. Si ndio hivyo, malumbano kwa sio mengi.
malumbano sio mengi, wakati mwingi unakuwa wewe ni mvumilivu.
Ndio. Ndio.
Unadhani ili mahusiano au mapenzi yaweze kudumu sana, nani anatakiwa awe mvumilivu sana kati ya mwanamke na mwanaume?
Wote.
Wote. Lakini hasa uvumilivu unatakiwa ubeze upande gani?
Kwa mwanamke.
Mwanamke. Wewe ni mvumilivu kwenye mahusiano yako?
Ndio.
Katika tabia ambayo unamvumilia sana jamaa ni pamoja na tabia gani?
Sasa kwani lazima niyaseme?
Kwani kuna ubaya gani?
Hamna ubaya.
Kuna ubaya gani kiasi?
Hamna ubaya.
Mpenzi wako ni mwanaume wa rika yako au ni mtu mzima?
Kawaida.
Ni wa kawaida. Kwa nini unampenda mpenzi wako?
Sababu ananipenda.
Sababu anakupenda. Ni faida zipi ambazo umekuwa ukipata tangu umekuwa na mahusiano naye?
Faida nyingi tu.
Una saluni wewe, si ndio? Au unafanya tu kazi saluni?
Ninayo.
Unayo? Nikisema umeongwa na bwana wako ni uongo kweli? Saluni hujaonga. Ni ya kwako. Unatafuta kwa nguvu zako. Okay. Una kwako au unaishi na mpenzi wako?
Hapana, siishi naye.
Unaishi kwako. Umepanga kwako.
Ndio.
Umepanga wewe au kakupangia yeye?
Mimi mwenyewe.
Umepanga mwenyewe. Ni sawa mwanamume ambaye alipii kodi sehemu anayoishi mwanamke kuja na kulala?
Hapana.
Si sawa. Si sawa.
Ndio.
Kwa hiyo ili mwanaume aweze kuwa na uhakika wa kuja sehemu kama hivyo wewe una kwako, ili mpenzi wako awe na uhuru wa kuja kwako, ni lazima yeye anafanya nini?
Sisi ndio lazima alipie kodi.
Lazima alipie. Lazima alipie kodi.
Ndio.
Sasa mwanaume yeye akiwa na kwake, wewe mwanamke ni sawa kwenda kwake na kwenda kulala?
Ndio.
Na wewe inatakiwa wewe unafanya nini? Uchangie nini?
Hamna, sipasi kuchangia kitu.
Kwa kuchangia kitu. Kwa sababu gani?
Hamna sababu.
Hakuna sababu yoyote. Okay. Niambie, kuna tofauti gani kubwa kati ya binti mweusi wa rangi kama yako na binti mweupe kwa upande wako ambavyo unaonaga mlivyoumbika?
Sisi tofauti ndo rangi yenyewe.
Tofauti ni rangi. Tabia zenu huwa zinaendana? Ziendana. Wanawake weusi mna tabia gani ya kipekee?
Tabia gani? Weusi wengi warembo.
Wanawake wengi weusi warembo.
Ndio.
Wanawake wengi weusi ni warembo.
Ndio.
Wanawake weupe?
Sio uchonganishi.
Umekutana comments za kwamba umefanana na Hamisa Mobetto, uongo kweli?
Kweli.
Watu wanakuambia umefanana na Hamisa Mobetto. Wengine wanakuita pacha wa Hamisa Mobetto.
Ndio.
Ukijitazama kwenye kioo kwa kweli unaona kwamba wewe na Hamisa kuna namna mmefanana?
Kawaida tu.
Ila wewe unajisikiaje kwamba umefanana na Hamisa Mobetto?
Kawaida tu.
Ungependwa huwa unapenda kufananishwa naye?
Hapana.
Upendi kufananishwa na Hamisa?
Ndio.
Kwa sababu gani?
Basi tu sipendi.
Wewe ni wewe na yeye ni yeye.
Ndio.
Wengine wanapenda kufananishwa kwamba unanifananisha na star, it's okay, anakuwa na furaha. Wewe kwako ni tofauti.
Watu tunatofautiana.
Mume wako anapata raha zipi za kipekee tofauti na wanaume wengine?
Siwezi kuiongelea.
Huwezi kuelewa. Hayo mahereni yako umeyanunua bei gani?
Bei ndogo tu.
Shilingi ngapi?
Bei ndogo tu.
Hela kubwa ambayo ushawahi kuongwa na mwanaume ni shilingi
Ah, maswali yako yanaenda kwa magumu.
ngapi? Okay, unapenda wanaume weusi au weupe?
Ah, maswali yako wewe ya uchonganishi nishakwambia
Na uchonganishi gani Rehema?
kama hivyo unavyouliza.
Wewe bwana wako ni mweupe au mweusi?
Ah ah, ana rangi.
Sasa kwa nini useme unampenda mwenyewe?
Ah ah,
Unatumia Instagram,
hapana, hapana,
TikTok, unatumia nini?
ni WhatsApp tu basi.
Pombe unakunywa?
Hapana,
Starehe yako kubwa ni
staili yangu kubwa mziki, ndio.
muziki. Muziki wa aina gani?
Bongo.
Bongo Flava. Msanii wako pendwa?
Wa kike wa kiume?
Wa kike?
Wa kike Zuchu, Marioo,
Wa kiume? Kweli. Kwani unampenda Marioo?
basi tu nyimbo zake. Ndio,
Unamjua Paula?
ndio,
Ni nani yake Marioo?
mzazi mwenzie,
Unaonaje watafika mbali?
ndio atafika mbali.
Wewe unamtamani Marioo?
Hapana, hapana,
Hapana nini?
simtamani. Kwani nimtamani?
Hujawahi kumtamani Marioo?
Hapana, ndio,
Kweli? Kwa maneno yake yale hujawahi kutamani, unapopenda nyimbo zake, unaposikia yale maneno ya malavidavi?
hapana. Sasa nyimbo si nyimbo, na yeye ni yeye. Ndio.
Ushawahi kumtamani msanii gani?
Hapana, hapana.
Hata Simba hujawahi kumtamani?
Hapana,
Yao yao.
hapana.
Okay. Ukikutana na Hamisa sasa hivi una nini utakachomwambia?
Mimi sina cha kumwambia.
Okay. Una kipi ambacho unaweza kuwaeleza mabinti wa Chanika?
Wapambane.
Mimi nikushukuru.
Asante.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.